Uhali gani mtazamaji wa SauTV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na wananchi wameshauriwa kuepuka hofu katika mazingira ya kazi. Mapigano yameendelea kushuhudiwa katika mji wa Port Sudan kufuatia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Na katika michezo, mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mwanza wametamba kukusanya alama tatu katika michezo yao ya viporo iliyosalia. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Maureen Samson nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Boniface Robert atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutaungana naye Lucia Mkono. Na tuanze na habari za kitaifa. Wananchi wameshauriwa kuepuka hofu hasa katika mazingira ya kazi, kwa kuwa hali hiyo huathiri utendaji wa mtu mmoja mmoja na kusababisha changamoto mbalimbali kazini. Ushauri huu umetolewa na mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Noel Malute wakati akizungumzia athari za kisaikolojia zinazoweza kuibuka kutokana na msongo wa mawazo na hofu isiyo na msingi. Latifa Voi ameandaa ripoti ifuatayo.
Ikiwa hofu ni hali ya mashaka, wasiwasi au tishio juu ya jambo la kweli au la kufikirika. Leo niko katika mtaa wa Silivini, kata Luchelele, wilayani Nyamagana, kujua je, ni kwa namna gani hofu inaweza ikaharibu kazi.
Mimi kwa majina naitwa Makoe Magaja Mboi. Kweli kazi unaweza ukaiharibu kwa kutojiamini we mwenyewe, maanake kitu kama unasema hofu. Hofu inaweza ikampeleka mtu akasababisha kuacha kila anacho kitaka kukifanya, sababu ya hofu kwamba jamaa naweza nikafanya nisifike mahali ninakoelekea.
Naitwa Devota Ignatius. Kwa upande wangu, hofu inaweza kuchangia kuharibu kazi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na jambo lake au kazi anataka kuifanya, lakini kwa sababu ana hofu na ile kazi, inaweza kupelekea ile kazi kuharibika. Mfano, kazi unaijua, unajua natakiwa nifanye kitu fulani, hicho kitu unakijua kwamba unaweza kukifanya, umeshakijaribu, umeona unakiweza, lakini ile hofu inaweza kukupelekea wewe ukaharibu kazi nzima.
Chanzo cha uharibifu wa kazi kwa namna mbalimbali. Mtu anaweza akawa na hofu tu ya kufanya jambo fulani, kwa kuwa na hofu ya lile jambo anashindwa kulikamilisha.
Aidha, nimepata wasaa wa kuzungumza na mwanasaikolojia kujua ni kwa namna gani hofu inaweza ikaharibu kazi.
Naitwa Noel Jora Malute kutoka idara ya sosiolojia, Chuo cha Mtakatifu Agustino. Ongelea kuhusu hofu na mazingira ya kazi. Kwanza kabla tujaendelea mbele, ni vizuri tukajua hofu ni nini. Nadhani hofu ni hali ya kihisia anayopata mtu anapokutana kufikiri jambo linalotishia usalama wake, afya yake, hadhi yake, au maisha yake kwa ujumla. Jambo la hofu tunaishi nalo kila siku, lakini sasa hofu inaweza ikafanya watu wakawa na morali ya chini sana, kwa sababu shirika ambalo lina mafanikio lile shirika ambao wafanyakazi wake wana furaha. Kama hawana furaha, ina maana morali inakuwa chini. Morali ikiwa chini, ina maana hata output ambayo mnaitoa kwenye kampuni haitakuwa ni output ina mafanikio kwenye jamii. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hofu ni kitu ambacho tunahitaji kukiogopa chenyewe, kwa sababu inatufanya binadamu tushindwe kufikia uwezo wetu wa mwisho.
Latifa Voi, SauTV.
Asante sana Latifa Voi kwa undani wa taarifa hiyo. Sasa tuangazie taarifa nyingine. Kufuatia kauli ya naibu waziri wa elimu Deus Sangu kuhusu ajira serikalini kwamba si swala la uhusiano bali ni ushindani na uwezo wa mtu binafsi kulingana na sheria ya ajira ya utumishi wa umma ya mwaka 2008, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Malimbe jijini Mwanza wametoa maoni yao wakieleza mitazamo tofauti juu ya swala hilo. Baadhi yao wamekubaliana na kauli hiyo wakisisitiza umuhimu wa juhudi binafsi, huku wengine wakisema kuwa hali halisi uhusiano bado una nafasi kubwa katika upatikanaji wa ajira serikalini. Taarifa yake Mwanaidi Mubarak inaeleza kwa kina.
Katika muktadha wa kupata ajira serikalini kwa vijana, Vijana hao wamekuwa na maoni mseto, huku wengine wakizungumza ajira na connection, lakini wengine wakisema kwamba ajira ni uwezo binafsi. Nao baadhi ya vijana hao wamekuwa wakitoa maoni yao.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba ajira kwa serikalini si connection. Kwa nini? Kwa sababu kama una ujuzi basi kwa nini usistahili kupata hiyo ajira? Tunaona siku hizi watu wanafanya kazi za kujitolea kwenye mashule, na tumesikia hapa majuzi tu bungeni kwamba wale ambao wanajitolea kwenye mashule basi wanastahili kupewa kiinua mgongo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ajira serikalini sio connection, ila ni namna ambavyo wewe utafanya kazi, lakini pia vile vigezo ambavyo vitakuwa vinahitajika kwenye hiyo ajira ambayo unaitaka wewe.
Kwa upande wangu, ajira za serikalini hutegemea sana connection, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaambiwa kabisa na ndugu zao kwamba nenda ukasomee kozi fulani, kuna nafasi ambayo inapatikana kwa ajili yako. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wengi ambao wanaenda chuo wanaenda kusoma kulingana na nafasi ambazo zinapatikana kwa ndugu zao.
Kwa upande wangu mimi kuna swala zima la ajira. Ajira moja kwa moja kwangu mimi nasema ni connection. Katika serikali yetu hii ya sasa hivi hapa kuna ndio wanatoa ajira kwa watu ambao wana uelewa mzuri na wana elimu kubwa sawa, lakini kuna zile ambazo kuna watu ambao wafanyakazi ambao unaona kabisa wanafanya kazi ambazo yani nje na kiwango ambacho wanatakiwa wafanye. Moja kwa moja inapelekea nini? Ni zile connection tu ambazo zinatokea pale mtu anapata kazi kwa haraka.
Kufuatia kikao cha bunge kilichofanyika hivi karibuni jijini Dodoma, naibu waziri wa elimu Deus Sangu amesema kuwa upatikanaji wa ajira serikalini kwa vijana unategemea ushindani, na hiyo ni kutokana na sera ya ajira ya utumishi wa umma mwaka 2008 toleo namba 2, na anasema kama ifuatavyo.
Kwa utaratibu tulio, ajira zote zinapatikana kwa njia ya ushindani, na kupitia sera yetu ya ajira ya mwaka ya utumishi wa umma toleo namba 2 la mwaka 2008 nimetamka wazi kwamba ajira zote zitapatikana kwa njia ya ushindani, na ndio maana unaona ajira nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ametoa, takriban ajira za hivi juzi 15,000 zilizotolewa zote zimefanyika kwa njia ya ushindani.
Kutokana na maoni ya baadhi ya vijana mbalimbali wanavyoeleza juu ya kupata ajira na naibu waziri wa elimu Deus Sangu, swali ni je, kupata ajira inahitaji connection au ni uwezo wako binafsi? Mimi ni Mwanaidi Mubarak, SauTV.
Shukran sana Mwanaidi Mubarak kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza wameeleza namna watu wanaochukuliwa kuwa mifano ya kuigwa wanavyotoa michango mikubwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii, wakisema kuwa utendaji kazi wa watu hao umekuwa chanzo cha hamasa na ushawishi chanya ndani ya jamii. Irene Dibanji anaeleza zaidi.
Katika jamii inayoyumbishwa na wimbi la mitandao ya kijamii, sayansi na teknolojia na masuala ya kidigitali. Je, watu wanaakisi vipi watu ambao ni mfano wa kuigwa na washauri almaarufu kama role models na mentors? Na leo SauTV imewasili katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kudadisi na kujua mchango chanya unaosababishwa na watu hawa, yaani mshauri pamoja na mtu ambaye ni mfano wa kuigwa.
Ananishauri vitu ambavyo yeye tayari amekwisha kuvipitia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi na mimi kupata kitu kwamba kumbe amefanikiwa namna hii au amepambana kiasi fulani mpaka amefika hapo alipo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mimi kuanzisha biashara, nikawa namtazama alipitaje, alifanikiwaje.
Kwangu mimi naona kwa kiasi kikubwa wana mchango mkubwa katika jamii, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo watu wengi wanajifunza kupitia kwa hao role model ili waweze kufika mahali ambapo wanaona hapa panafaa. Mfano, kuna watu kwenye mziki anaweza kama amemuona msanii mmoja anavutiwa naye, kama anavutiwa naye it means kwamba yeye atafanya encouragement kwake kwamba sasa kama huyu alifika hapa na mimi kumbe na uwezo wa kufika kama yeye. Kwa kuna baadhi ya vitu anaanza kuvichukua taratibu taratibu, hatimaye anafika pale ambapo yeye alikuwa anahitaji. Vile vile watu wengi, mfano mawaziri, kuna wengine kwenye siasa, kwenye nyanja ya siasa wanafanya vizuri. Kwa wale ambao tunahitaji tuingie kwenye siasa, tunawaangalia wao kama mfano bora.
Kwamba huyu anafanya hivi, anapenda hivi, anapenda demokrasia, anapenda uwazi na ukweli. Kwa hiyo kupitia yale mambo kwenye jamii sisi tunajikuta tunawajibika.
Mimi naweza nikawachukulia au watu maarufu kama positive kwenye mtazamo wangu. Mfano, hao watu maarufu wanaweza wakawa wanafanya kitu kupitia hicho kitu ambacho wanafanya, na hao watu ambao sio maarufu wakiona mbona mtu maarufu kafanya hiki, na wenyewe wanakuwa inspiration, yani wanahamasika yani.
Licha ya mtazamo chanya ambao watu hawa huujenga na kushamiri katika nyanja tofauti tofauti, je, nini siri ya mafanikio nyuma yao?
Watu ambao ni wa mifano katika jamii wanawasaidia wengine kuwaiga katika nyanja mbalimbali, kadiri ya maisha yao, kadiri ya muonekano wao, kadiri ya jitihada zao, jinsi wanavyoishi.
Hivi ndivyo watu hawa wanafanya kazi katika jamii. Irene Dibanje wa SauTV.
Asante sana Irene Dibanji kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, punde ni habari za kimataifa.
Wiki hii kwenye Maya.
Hivi Shemu, unajielewa kweli? Yaani hizi taarifa zitamfikia yeye rafiki yako.
Njoo basi tumalizane, tatizo umeelewa vibaya.
Mama, simama. Mama bwana, muda hela. Tulia, tulia, tulia.
Achana nao wewe mzee. Kwanza anaitwa nani huyo binti?
Anaitwa Maya.
Nani?
Anaitwa Maya.
Ah, wewe mzee vipi wewe bwana wewe?
Mimi usinishirikishe kwenye hiyo hatima kwa sababu ushajivuruga.
Shauri kijana, dunia imebadilika hii. Utakuja muone wanaume kwa wanaume hivyo mtaani kwetu.
Usikose kufuatilia Maya kila Jumatano saa 11 kamili jioni kupitia Instagram, Facebook na TikTok @SauTVTZ.
Karibu tena mtazamaji wa SauTV, na tuendelee na taarifa zetu tukiangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Mapigano makali yameendelea kushuhudiwa katika mji wa Port Sudani kwa siku tatu mfululizo kufuatia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yanayodaiwa kufanywa na kikundi cha Rapid Support Forces RSF, hali inayozidisha taharuki miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Kwingineko, kiongozi wa chama cha kihafidhina nchini Ujerumani Friedrich Merz amepata pigo kubwa ya kisiasa baada ya kushindwa katika duru ya kwanza ya upigaji kura wa bunge leo, kura ambayo ilitarajiwa kuwa fursa ya kihistoria kwake kuthibitishwa kuwa kansela mpya wa taifa hilo lenye nguvu barani Ulaya. Ripoti yake Magash Matondo inatujuza zaidi.
Tukianzia hapa barani Afrika, mapigano makali yameutikisa mji wa Port Sudan baada ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kufanywa na kikundi cha kijeshi cha Rapid Support Forces. Mashambulizi hayo yameendelea kwa siku tatu mfululizo yakileta hofu kubwa kwa wakazi wa mji huo. Mashambulizi hayo yamelenga maeneo muhimu kama sehemu ya kiraia ya uwanja wa ndege, pia hoteli iliyo karibu na ikulu na sasa pamoja na kituo cha mafuta vilishambuliwa kupelekea safari zote za ndege kusitishwa kufuatia shambulizi hilo. Jeshi la Sudan limeilaumu RSF kwa mashambulizi hayo yanayozidi kuathiri mji huo. Eneo la makazi ya mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan halikuachwa salama pia. RSF inadaiwa kutumia teknolojia ya droni kurejesha maeneo waliopoteza awali, ikiwemo Khartoum iliyorejeshwa na jeshi mwezi Machi ni mojawapo ya maeneo hayo. Vita kati ya jeshi na RSF vimeendelea kwa miaka miwili sasa bila suluhu. Maelfu wamepoteza maisha huku mamilioni wakimbia makazi yao. Janga hili limekuwa kubwa zaidi la kiubinadamu duniani kwa sasa. Pande zote zimetuhumiwa kwa makosa ya kivita huku juhudi za amani zikikwama. Na huko Ujerumani, Friedrich Merz ambaye kwa muda mrefu ameonekana kuwa chaguo la wazi la mlisi wa uongozi hasa baada ya kuimarika kwa nafasi yake ndani ya chama cha CDU, sasa anakumbwa na hali ya sintofahamu kuhusu hatima ya ndoto yake ya kuingia ofisi ya juu kabisa ya serikali. Licha ya mikakati na uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wanachama wa chama chake, kura ya leo inaashiria kuwa bado kuna upinzani mkali dhidi yake kutokana na wabunge wa vyama vingine na hata baadhi ya washirika wa kihafidhina. Ndani ya chama chake, baadhi ya wanachama wameanza kuhoji ufanisi wa mikakati ya Merz na iwapo kweli ana uwezo wa kuwavutia wabunge wa vyama pinzani ili kuunda serikali imara. Kuporomoka kwa imani kwa baadhi ya wabunge wa kihafidhina Pia kumechochea mvutano dhidi ya CDU, jambo linaloathiri mshikamano wa chama hicho. Kushindwa kwa Merz kumeibua maswali mengi mapya kuhusu nani atakayejitokeza kama mbadala wa Merz endapo atashindwa tena katika duru zinazofuata za upigaji kura. Tayari majina kadhaa yameanza kutajwa katika vikao vya ndani vya chama, huku baadhi ya viongozi wakidai kuwa ni wakati wa kuangalia sura mpya zenye mvuto zaidi wa kisiasa. Kwa sasa Merz analazimika kukabiliana na presha kubwa ya kuhakikisha anajirekebisha haraka na kurejesha imani kwa wabunge kabla ya duru inayofuata ya kura. Hata hivyo, kwa wengi ndoto yake ya kuwa kansela inaonekana kuanza kuota mbawa ikiwa haitarejeshwa kwa kasi na mbinu mpya. Na tukihitimisha na Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mpango wa kushirikiana na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki katika jitihada za kumaliza vita ya Ukraine. Taarifa hiyo imetolewa kupitia ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa kijamii Truth Social usiku wa kuamkia leo. Trump amesema amezungumza na Erdogan kwa njia ya simu na mazungumzo yao yalijikita katika kutafuta suluhu ya mizozo ya kimataifa. Ameeleza kuwa vita vya Ukraine havina msingi na vimeleta athari kubwa kwa dunia. Katika ujumbe wake, Trump amesisitiza dhamira yake ya kushirikiana na Erdogan kwa ukaribu ili kuleta amani ya haraka katika eneo la Ukraine. Aidha, amesema kuwa Erdogan amekaribishwa kutembelea Uturuki, naye pia atampokea kiongozi huyo mjini Washington siku za usoni. Hata hivyo, tarehe ya ziara hizo hazijawekwa wazi. Ushirikiano huo unaonekana kuwa sehemu ya jitihada za pamoja za kupunguza migogoro ya muda mrefu. Magashi Matondo, SauTV.
Shukran sana Magashi Matondo kwa taarifa hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea Boniface Robert atakuwa hapa kukusomea habari za biashara. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SauTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Boniface Robert. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa ujenzi wa miundombinu umeendelea kuwa sehemu muhimu katika juhudi za kukuza uchumi wa taifa na kuimarisha mvuto kwa wawekezaji. Kauli hiyo ameitoa katika kongamano la uchumi lililofanyika jijini Arusha likihusisha viongozi wa serikali, wawekezaji, wafanyabiashara na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi na za umma. Kwingineko, serikali ya Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump inaripotiwa kujaribu kudhoofisha makubaliano muhimu ya kifedha ya Umoja wa Mataifa ambayo yanatarajiwa kuweka mwelekeo wa uwekezaji na maendeleo katika nchi zinazoendelea kwa miaka 10 ijayo. Kwa habari zaidi za kibiashara, Deborah Ruben anatueleza kwa kina.
Tukianzia hapa Tanzania ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema miundombinu imekuwa sehemu muhimu katika kukuza uchumi nchini. Akizungumza katika kongamano hilo, ameeleza kuwa serikali imeweka kipaumbele katika uwekezaji kwenye miundombinu ya msingi kama vile umeme, reli, barabara na viwanja vya ndege, ikiwa ni hatua muhimu katika kufungua fursa za kiuchumi na kuimarisha mazingira ya uwekezaji kwa ujumla. Profesa Mkumbo pia amezungumzia changamoto zinazowakabili wawekezaji nchini, hasa suala la utitiri wa taasisi za udhibiti ambalo limekuwa likilalamikiwa na wadau wa sekta binafsi, ambapo serikali imeliona tatizo hilo na inachukua hatua za kuhakikisha linafanyiwa kazi kwa lengo la kurahisisha taratibu za kufanya biashara na uwekezaji. Aidha, amesisitiza kuwa mafanikio ya kiuchumi hayawezi kupatikana bila kushirikiana na sekta binafsi. Kwa mantiki hiyo, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji, kushughulikia changamoto zinazojitokeza na kuweka mifumo rafiki ya usimamizi na utekelezaji wa sera za maendeleo. Kwingineko, biashara kimataifa, Marekani imepinga marekebisho yaliyopendekezwa katika mfumo wa fedha wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa ushuru wa kimataifa, viwango vya ukopaji, marekebisho ambayo yanalenga kuvutia uwekezaji endelevu katika masoko ya nchi zinazoendelea. Mkutano wa kimataifa wa nne wa ufadhili wa maendeleo FFD4 utakaofanyika Juni mjini Seville, Uhispania, unatarajiwa kuwa jukwaa muhimu kwa mataifa ya kuamua mustakabali wa taasisi za fedha za maendeleo duniani. Katika mkutano wa FFD3, nchi zaidi ya 140 zilihusishwa katika makubaliano ya kuimarisha ushirikiano katika sera za kodi, jambo lililowezesha kuanza kwa mchakato wa kuweka mfumo wa haki zaidi wa mapato ya kimataifa. Taasisi nyingi za kifedha pamoja na uwekezaji binafsi wamesisitiza kuwa kuwepo kwa mwelekeo wa pamoja kuhusu vigezo vya kifedha na maendeleo ya kijamii na kimazingira ni sharti kwa masoko ya kimataifa kustawi. Hatua ya Marekani, iwapo itatekelezwa, inaweza kuwa na athari za muda mrefu kwa fursa za ufadhili na upatikanaji wa mitaji ya kimataifa kwa nchi zinazoendelea. Na tumalizie habari za biashara kwa siku ya leo, ambapo bei za bidhaa muhimu duniani ikiwepo mafuta Na vyakula zinatarajiwa kushuka kwa wastani wa asilimia 12 kwa mwaka 2025 na kushuka kwa zaidi ya asilimia 5 kwa mwaka 2026. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya Benki ya Dunia, bei hizo zitafikia viwango vya chini ambavyo havijashuhudiwa tangu mwaka 2020. Ripoti hiyo inaeleza kuwa kushuka kwa bei kunachangiwa na matarajio ya ongezeko la usambaaji wa bidhaa pamoja na kupungua kwa mahitaji katika baadhi ya maeneo ya dunia. Vile vile, hali ya uchumi wa kimataifa unaoendelea kukua kwa taratibu kunachangia mwelekeo huu wa kupungua kwa bei. Kwa upande mmoja, kushuka kwa bei kunaweza kusaidia kupungua kwa shinikizo la mfumuko wa bei duniani, hasa katika kipindi hiki ambacho biashara za kimataifa zinakumbwa na changamoto kutokana na ongezeko la vikwazo vya kibiashara. Hata hivyo, kwa upande mwingine, hali hiyo inaonyesha kuwa kushuka kwa bei kunaweza kuwa na athari hasi kwa nchi zinazoendelea ambazo zinategemea mauzo ya bidhaa ghafi kama chanzo kikuu cha mapato. Deborah Ruben, SauTV.
Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi mwanamchezo wetu Lucia Mkono atakuwa hapa katika habari za michezo. Endelea kutazama SauTV Habari. Mimi ni Boniface Robert.
Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu. Karibu sana katika habari za michezo tulizokuandalia ndani ya SauTV. Mimi ni Lucia Mkono. Mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mwanza watamba kukusanya alama tatu katika michezo ya vipolo iliyosalia. Wameyasema hayo baada ya kukusanya alama 6 kwenye michezo miwili ya vipolo dhidi ya JKT Tanzania na Mashujaa FC na kubakiwa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC na KMC. Kwingineko, mlinzi wa kulia wa klabu ya Liverpool Trent Alexander-Arnold ameaga rasmi katika klabu hiyo baada ya kuwatumikia mabingwa hao kwa kipindi cha miaka 20. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Hamadi Kiwango.
Mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mwanza wametoa maoni yao juu ya mwenendo wa klabu yao katika mechi za viporo vya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakizungumza kwa majigambo baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, bao lililofungwa na kiungo Fabrice Ngoma na kufikisha alama 63 wakiwa nafasi ya pili, huku wakishuka dimbani mara 24, huku wakiwa nyuma watani zao Young Africans wakiwa na alama 70 na kushuka dimbani mara 26.
Waambie leo soka zamani, mnyama ana mpinzani. Hey, yani sidhani labda kama mimi naishi Mwanza, si ndio bro? Nakaa Mwanza, ndio maisha yangu yako Mwanza, si ndio? Lakini sidhani kama kuna timu labda yani hapo Mwanza, sidhani kama Pamba za yani kustopia Simba, yani kuwa stop yani alafu kuna beki mmoja namkubali anaitwa Abdulrazak Amdas PRJ Yara. Hiyo mtoto kutoka wapi? Moro Town.
Kwa furaha, maana yake tuko kwenye mbio za kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo nimewapokea kwa furaha kabisa, kwa sababu ni mshabiki wa Simba, lazima nifurahi kwa ushindi ambao umeupata Simba. Sisi ni mwendo wa kuvitafuna. Kiporo muda wowote sisi tunatafuna. Hata angetuambia leo tumemaliza mechi tucheze hata usiku, tunacheza. Sisi tunavitafuna vyote bila shaka kuelekea kwenye fainali yetu dhidi ya Berkane. Kwa hiyo viporo vyote tunavitafuna vizuri na fainali kule tutaenda kushika kipana. Tuna wachezaji ambao wanajituma pia kwa umri wao mdogo. Wanajituma. Tunaangalia timu iko vizuri. Waendelee kuipa support timu yao. Waendelee kushangilia timu yao, waiamini hata pale ambapo kuna mapungufu madogo madogo yakijitokeza ni kwa sababu ya timu inavyocheza.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Mchezo umenivutia vizuri, wote wamecheza vizuri. Timu yangu kwa sasa iko vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba kwa mechi itakayofuata ya Pamba Jiji pia tutafanya vizuri. Kutokana na wachezaji wetu tulionao wanajituma na wana morali ya ushindi.
Simba wanajiandaa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji siku ya tarehe 8 mwezi huu. Kimataifa, klabu ya Liverpool imethibitisha Trent Alexander-Arnold ataondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa mkataba wake mwezi ujao, hatua inayomfungulia njia ya kujiunga na Real Madrid bila ada ya uhamisho. Nadhani la kwanza na muhimu ni kusema kuwa hii haikuwa uamuzi rahisi na nimefikiria kwa kina, kwa hisia nyingi. Nimekuwa hapa kwa miaka zaidi ya 20 sasa. Nimependa kila dakika, nimetimiza ndoto zangu zote, nimefikia kila lengo nililowahi kutamani hapa, alisema Alexander-Arnold. Alexander-Arnold alianza kuichezea timu ya wakubwa ya Liverpool akiwa na umri wa miaka 18 mwaka 2016 Kaichezea Liverpool michezo 352 na kufunga mabao 23 na pasi za usaidizi 86 akiwa na klabu hiyo. Ataondoka Anfield akiwa ameshinda mataji mawili ya ligi kuu England, kombe la FA, kombe la ligi, ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Super Cup na kombe la dunia la klabu la FIFA. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 26 amekuwa akivutiwa na Real Madrid kwa miezi kadhaa, huku vigogo hao wa Uhispania wakijaribu hata kumnasa kwa ofa ya chini mwezi Januari baada ya Dani Carvajal kuumia kwa muda mrefu. Anatarajiwa kupata ongezeko la mshahara Madrid, lakini hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaolipwa zaidi. Kama mchezaji huru, Alexander-Arnold hataweza kujiunga rasmi na Real Madrid hadi tarehe 1 Julai, jambo ambalo litamzuia kushiriki kombe la dunia la klabu FIFA mwezi Juni mwaka huu. Hata hivyo, imedaiwa nchini Spain kuwa anaweza bado kujiunga mapema kupitia dirisha dogo maalum la usajili lililoanzishwa na FIFA. Hilo litahitaji Alexander-Arnold kukubali kuacha mshahara wa Liverpool kwa mwezi wa Juni, huku klabu hiyo ikikubali ada ndogo ya uhamisho. Aliyekuwa bingwa wa dunia wa uzito wa juu Anthony Joshua kufanyiwa upasuaji wa bega. Anthony Joshua amesema atafanyiwa upasuaji wa bega mwezi huu ambao utamweka nje ya ulingo kwa muda wa wiki 6 hadi 8, akitazamia kurejea ulingoni baada ya kupigwa knockout na Daniel Dubois mwezi Septemba. Joshua ambaye aliwahi kushikilia mataji ya WBA Super, ABF, WBO na IBO aling'olewa na Alexander Usyk mwaka 2021 na kupoteza tena katika pambano la marudiano mwaka uliofuata. Baada ya hapo alishinda mapambano manne mfululizo kabla ya kumkabili Dubois kwa ajili ya taji la IBF, lakini alishindwa kwa knockout katika raundi ya 5, ikiwa ni mara ya pili katika maisha yake ya ndondi kupoteza kwa kusimamishwa pambano.
Hadi kufika hapo sina la ziada katika michezo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Lucia Mkono na sasa nirudishe kijiti hiki kwake Maureen Samson kwa kutamatisha habari kwa siku hii ya leo.
Asante sana Lucia Mkono kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo ndizo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Wananchi wameshauriwa kuepuka hofu katika mazingira ya kazi. Mapigano ya ndege zisizo na rubani yamezidi kushuhudiwa katika mji wa Port Sudan. Na katika michezo, mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mwanza watamba kukusanya alama tatu katika michezo yao ya viporo iliyosalia. Kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Maureen Samson. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa SauTV. Uwe na usiku mwema.